Kwa muda mrefu. Siku moja akamsimamisha Yesu na akamuuliza swali, akamwambia, Bwana Yesu, mimi nimekubali kuacha vyote na nikakufuata wewe, niambie leo ni kitu gani ambacho nitapata? Hili ni swali ambalo watu wengi hawataki kuokoka kwa sababu hawajui mustakabali wa maisha yao. Watakapookoka ni kitu gani watapata? Kuna wengine wanasema sitaki kuuza, sitaki kuacha kuuza pombe, sitaki kuacha kuuza miraa, maana sijui kama nikiacha nitapata kitu gani. Wengine wanauza mihadarati na wanasema sitaki kuacha hii biashara, maana nikiacha nikimfuata huyo Yesu sijui kama ni kitu gani atanipatia. Wengine ni majambazi, wengine ni maluminati, wanasema sitaki kuacha hii kazi, maana nikiacha nikimfuata Yesu sijui kama ni kitu gani nitapata. Ni swali la busara ambalo Petro aliuliza Bwana Yesu, na Yesu hakupindana pindana maneno. Yesu akamjibu Petro vizuri, na wale wengine wote 11 akawajibu akawaambia, nisikilizeni, hivi ndivyo vitakavyofanyika kwa mtu yeyote atakayeamua kuacha vyote na kunifuata mimi. Ukiacha vyote kwa ajili ya jina langu, ukiacha vyote kwa ajili yangu, vile vyote ambavyo umeviacha utapata mara 100 katika ulimwengu wa sasa, na tena uzima wa milele utakuwa juu yenu. Yaani kuna watu wengi leo wanafanya biashara za kimagendo, wanapenda kuokoka ni sawa, lakini akifikiria hii biashara ndio nasomesha watoto wangu, hii biashara ndio nalisha familia yangu, nikiacha nikimfuata Yesu nitapata kitu gani? Leo nimeleta jibu katika mji wa Msoloni ya kwamba vitu vyote ambavyo utaviacha leo na kuamua kumfuata Bwana Yesu, unayeamua kuacha ulevi, unayeamua kuacha mihadarati, unayeamua kuacha mambo maovu na kumfuata Bwana Yesu, Mungu anasema siku ya leo ya kwamba utabarikiwa katika ulimwengu wa sasa na ule ulimwengu ujao, yani maisha baada ya kufa, yani maisha yale mengine, kuna uzima wa milele ambao utakuwa juu yako. Hiki ni kitu ambacho napenda. Nilipoanza wokovu sikuamini kwamba inaweza ikatendeka, nikamfuata Bwana Yesu, nikafunga mangwe na nikaenda kanisani. Nilipoendelea kukaa kwa wokovu, siku zilipoendelea nikaona kumbe ni kweli Yesu kumbe alimjibu Petero kweli, na ilikuwa majibu yake ni hakika. Kumbe nikaanza kuona maisha yangu ikibadilika nilipoacha ile biashara na nikaanza kwenda kanisani. Bwana Yesu ametengeneza maisha yangu, nikaona napata kibali kila wakati. Mungu ameanza kuniinua kila wakati, amenibariki kila wakati, amenitenda mema kila wakati, hadi siku ya leo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri jioni ya leo. Niende kwake nitapewa nini? Jibu ndio hili jioni ya leo, ya kwamba utakapoamua kuacha maovu, utakapoamua kuacha yale mengine yote na kusema leo nimekubali kumfuata Bwana Yesu katika ulimwengu huu wa sasa. Mungu anajua unahitaji kusomesha watoto. Mungu anajua unahitaji kula chakula kizuri. Mungu anaelewa unahitaji kukaa kwenye nyumba nzuri. Mungu anajua unahitaji maisha yako iwe sawa, unahitaji pesa. Anasema ukimfuata yeye utabarikiwa, atakubariki katika ulimwengu wa sasa na uzima wa milele utakuwa juu yako. Unangoja nini mama? Simfuate Bwana Yesu ubarikiwe leo na uzima milele uwe juu yako. Unangoja nini kijana? Sikubali kuokoka leo ili ubarikiwe ulimwengu wa sasa, ubarikiwe na ule ulimwengu ujao. Unangoja nini baba? Sikubali kumfuata Bwana Yesu, atakusaidia. Inawezekana miaka mingi ukifanya mambo maovu kiasi ya kwamba hata umezoea, umekuwa addicted, lakini jioni ya leo utakapomfuata Bwana Yesu atakusaidia, ataondoa hiyo mizigo, ataondoa hiyo dhambi, ataondoa maovu yako, ataondoa shida zako, atakupatia amani, atakupatia furaha, atakupatia amani. Wengine wanatuona hivi tulivyo siku ya leo, kwetu kulikuwa hakuna hata baiskeli, hakuna mtu ambaye alinunua hata Baiskeli. Yaani ukiona baiskeli ni kwa sababu kuna mgeni amekuja hapo. Hata watoto wanacheza kwa majirani. Nimelelewa na majirani mimi, sijalelewa kwetu kwa sababu ya shida. Naenda kwa majirani hapo waliookoka, naenda hapo na kaka hapo nipate chakula na mimi niweze kukula, niende nyumbani. Lakini sikujua kwamba hata mimi leo maisha yangu inaweza ikabadilika. Naweza nikawa msaada kwa wengine, naweza lisha wengine na isinungunike. Kumbe unapokaa ndani ya Yesu anakubariki ulimwengu wa sasa na hata ule ulimwengu ujao. Kijana, kubali kumfuata Yesu. Mama, kubali kuokoka leo. Baba, kubali kuokoka leo. Atabariki maisha yako leo, atabariki maisha yako ulimwengu wa sasa na hata ule ulimwengu ujao. Simpigie makofi mazuri huyu Yesu anayekuwazia mema jioni ya leo. Ni kwa sababu ya shida walizo nazo, ni kwa sababu ya matatizo walio nayo. Kule kwetu mimi ni mzaliwa wa Takaungu, wale hawajui. Nimezaliwa Takaungu, ndo nimekuja Watamu, nimekuja Msabaha. Kule kwetu familia yetu ilikuwa ni hoehai, ilikuwa ni maskini kabisa, kiasi ya kwamba ilikuwa asubuhi tunarauka, ndio kabla tuende shule tunarauka asubuhi, nachukua magunia mimi na ndugu zangu, tunaenda kwenye miembe, tunaangusha maembe, tumletee mama apike bwiki tuende shule, ndio mchana tukirudi tupate chakula. Nimekula bwiki mimi, nimekula maembe mimi, nimekula zile kone Bwana Hasani. Mtu mpaka unaenda kwa choo unachukua nusu saa kwa choo kwa sababu ya zile kone ambazo nakula. Maisha ya mateso, lakini nikakubali kumfuata Bwana Yesu, akanichonga akanitengeneza. Leo hii Mungu amenifanya jinsi nilivyo, amenifanya naendesha magari kwa sababu ya neema yake. Nimekuja hapa Msoloni, ndugu yangu, usife kwa dhambi. Unajiuliza haya maswali, nikiacha haya yote nikimfuata Yesu atanipatia nini? Petero akauliza hilo swali, Bwana Yesu akamjibu ya kwamba utabarikiwa ulimwengu wa sasa na hata ule ulimwengu ujao. Naongea na mtu wa Msoloni jioni ya leo. Leo sina muda mrefu kuongea na wewe, niko hapa kukwambia kile Yesu amenituma nikwambie, ya kwamba kama utaamua leo, kama utakubali leo na kusema nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kwenda kwake, nimeamua kumfuata na sitamwacha, atabadilisha maisha yako. Utakuwa kiumbe kipya leo, na maisha yako ya sasa utaitwa heri, na maisha yale yajayo utaurithi uzima wa milele. Pigia Yesu makofi mazuri. Tano huu hujabaki hapa kwa sababu ya haya mataa, hujabaki hapa kwa sababu ya hizi spika, umebaki hapa kwa sababu ya ile neema na mamlaka ambayo Yesu ameweka ndani yetu. Umeona nikikaa hapa naweza nikasaidika, hawa watu wamebarikiwa, na nikiwafatafata hawa watu wakinionyesha Mungu wao, na mimi pia nitabarikiwa. Leo nimekuletea habari njema ya kwamba njia ni moja tu peke yake. Ukimpokea Bwana Yesu atakusaidia, atakuondolea mizigo yote na utakuwa kiumbe kipya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mahali ulipo tusimame kwa miguu yako. Hiyo ndio nimepewa na Bwana nilete kwako jibu ambalo ulimwengu wa sasa, yani ina maana kabla ufe, ukiwa uko hai utabarikiwa. Na katika ule ulimwengu ujao, ina maana aidha baada ya kufa ama Yesu Kristo anaporudi ukiwa uko hai utaurithi uzima milele. This is awesome. Hii ni vizuri sana. Hii napenda. Na ndio maana utanisukuma, utaniambia kila kitu, kumwacha Yesu sitamwacha. Najua mwenyewe mahali amenitoa. Naelewa mahali amenitoa. Sitamwacha jioni ya leo. Mpigie makofi mazuri Yesu akupendako. Achane na wewe, lakini kama hata achana na wewe, I don't care, ni mama yako, ni babu yako, ni shangazi yako, ni achane kuroga maisha yako. Wewe kiumbe kipya, wewe sio yule wa kurogwa jana na juzi, wewe sio yule ambaye utaminywa jana na juzi. Nitaombea watu wa Msoloni leo ya kwamba hii mamlaka ambayo Bwana Yesu ameiweka ndani yangu, I will transfer it over your life, na ukitoka mahali hapa utakuwa fire, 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 utakuwa moto. Pigia Yesu makofi.
Nina ujasiri wa kusema hivi, walio ndani ya Yesu hawarogeki. Kuna watu hawaamini maana wanaenda kanisani na wanaminywa. Nisikilize, kuanzia leo I release power over your life. I release anointing over your life. Kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, yule mkuu wa wachawi Msoloni nampatia siku 7 aokoke. Kama hataokoka, he or she will die. In the name of Jesus. Msoloni lazima ifunguliwe. Listen, and I don't care. Ninavyoongea hivi najua wamejipanga kutengeneza vidonga vyao. Let them try. Watajua tunamtumikia Mungu. Balagadesh, rabaladesh. Haya makofi piga zaidi, pa zaidi. Zaidi, zaidi, zaidi. Piga zaidi na zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Mama mmoja akasema nilikuwa siamini kwamba unaweza ukaenda kanisani na ukawa hurogeki, kwa sababu nilikuwa na minywa. Yaani anaminywa mpaka avuliwe nguo. Wengine wanaminywa mpaka wavishwe nguo. Lakini nilipomwombea, nisikilize wewe ambaye uko hapa na kuna mchawi karibu na wewe, nisikilize, nisikilize. Kwa uzuri aokoke. That is good, aokoke. Number 2, asiokoke lakini asisumbuane na wewe. Number 3, akiinuka na kuanza kurusha uchawi wake kwako, nakwambia atahama hapo. Atahama. Listen to me very careful. Kuanzia leo, yeyote ambaye uko hapa umeokoka, ninaachilia power ndani yako. Ni wewe utakayesumbua wachawi, ni wewe utasumbua wafuga majini, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe utasumbua wafuga majini, utasumbua wachawi, rabalagadesh, utasumbua wafuga majini.